Tukiendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia katika kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Ile siku ambayo ni muhimu kwa wanayanga wote kujua hatma ya mchezaji wao BM3 Bernard Morrison ambaye alikuwa akichezea klabu hiyo kipindi cha nyuma kabla ya kuhamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kesi kubwa huko CAS ni uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo, kama alikuwa na mkataba na Yanga au hakuwa na mkataba. Kesi inamhusu Bernard Morrison pamoja na Yanga tu ambao walikuwa tayari wamekwisha kuweka mkataba na mchezaji huyo. Mara baada ya hapo sasa yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku klabu ya Yanga wakidai kwamba ameweza kwenda kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa bado ni mchezaji na akiwa bado amesajiliwa na klabu ya Young Africa. Endapo mchezaji atakutwa na makosa, yaani alikuwa na mkataba halali na klabu ya Yanga, automatic mchezaji alidanganya kwenye mkataba wake na kwenda kusaini upande wa pili, anaweza kukumbwa na adhabu ya faini na kifungo kabisa za kutokucheza katika klabu yoyote ya mpira wowote ule barani Afrika na hata huko endapo. Anaweza kuamuriwa kuilipa Yanga fedha za mkataba uliokuwepo, lakini pia tunasubiri kitakachoamuliwa na CAS kesi nambari 2020 A mkwaju 7397 kwenye mahakama ya suluhishi ya michezo yaani CAS kati ya klabu ya Yanga pamoja na mchezaji huyo wa Kighana Bernard Morrison itasikilizwa kwa siku ya leo, endapo hapo ndio kitajulikana kati ya hao ni nani ana haki ya kupata uhalali au ana haki ya kudai madai hayo. Yanga walifungua kesi hiyo kwa madai mchezaji huyo bado ana mkataba nao wa miaka miwili kabla ya kutambulishwa kwa watani wao wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako ndipo anakokipiga hadi sasa akianza msimu uliomalizika 2020 2021. Hayo ndio ambayo yanaendelea katika kesi hiyo ya Bernard Morrison mara baada ya klabu ya Yanga kufungua mashtaka kwa ajili ya mchezaji huyo kwa kuwa bado alikuwa na mkataba miaka miwili katika klabu hiyo. Na hivi sasa inavyosemekana kwamba mara baada ya kuwepo na tetesi hizi au kuwepo na mivutano baina ya Bernard Morrison pamoja na klabu ya Yanga, kulikuwa kuna kauli mbalimbali ambazo zilikwisha kutamkwa na baadhi ya viongozi kutoka klabu ya Yanga kwamba ikitokea kwamba Yanga wameshinda kesi dhidi yao na Bernard Morrison, michezo ambayo Bernard Morrison aliweza kucheza katika klabu ya Yanga, na mara baada ya Yanga kutokutwaa ubingwa wa VPL, na kama wakiwa wameshinda kesi kama Yanga, basi ubingwa utatangazwa tena rasmi katika klabu ya Yanga. Sisi hatujui, hayo ni maamuzi ambayo yatakuja kutokea mara baada ya kesi hii kumalizika kwa siku ya leo, ambapo yanasomwa katika ofisi ambazo zimetajwa hapo juu, ambao ni CAS, ambao ni kesi za usuluhishaji ya michezo, ambapo kesi hiyo ni nambari 2020 mkwaju A mkwaju 7397. Mara baada ya hapo, kwa siku ya leo ndo tutajua kati ya Yanga na Bernard Morrison ni nani ana makosa au kulikuwa kuna ubadhilifu katika usainishaji wa mkataba huo wa miaka miwili. Je, BM3 yeye anasemaje au ni watu wamwombee kuhusiana na kesi hii ambayo inaendelea dhidi yake mara baada ya kusainiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Swali ni kwamba angekuwa amesajiliwa katika klabu nyingine, je, Yanga wangekuwa wana mengi ya kuzungumza au wangenyamaza, au ni kwa sababu amesajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio maana hichi kinachoendelea na mpaka leo ndio hatima ya Bernard Morrison mara baada ya kuwepo na mvutano mbalimbali. Kumbuka Bernard Morrison amekuwa mchezaji mzuri tangia ameingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa mwaka 2020 2021 mara baada ya kuonesha kiwango chake kilichokuwa bora zaidi tofauti na awali alipokuwa akiichezea klabu ya Young Africa ambapo alikuwa bora, lakini tunaweza kusema alikuwa sio bora zaidi kama ambavyo alikutana na Didier Gomes ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndipo ambapo waliweza kuendana katika masuala mbalimbali ya kimichezo na kuwepo na mbadala zaidi na kutumia ufanisi zaidi katika kucheza michezo yake. Bernard Morrison akiwa katika klabu ya Yanga alikuwa ni mchezaji mmoja mzuri na mwenye mbwembwe wapo uwanjani pindi walipokutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alionekana ndiye mchezaji ambaye aliweza kuwatia mashaka na utata klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Alivyoingia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pia amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao akiingia hasa hasa kipindi cha pili unaona matokeo mazuri na ushapu wake na uharaka wake zaidi katika kuleta matokeo mazuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho pia tunaweza kukitazamia kama ambavyo kilikuwa kinaonyesha kwamba klabu ya Young Africa walikuwa wakimtazamia sana kile ambacho anakifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna kitu anakipata na wanakitazamia zaidi. Klabu ya Young Africa imeamua kufungua mashtaka haya ambayo yalikwisha kutazamiwa na TFF, lakini kwa sasa ikabidi wapeleke mahakama ya usuluhishi ya michezo ambayo ni CAS kwa ajili ya kujua hatima yao kuhusiana na mkataba ambao waliweza kuweka na mchezaji huyu Bernard Morrison mara baada ya yeye kuhamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa wanataka kujua hatima ya pesa zao ambazo waliwekeza takriban miaka miwili kwa mchezaji huyo zinakwenda kuishia wapi, na kama ambapo Yanga wataweza kushinda kesi hiyo, basi anaweza akatoa faini na akapewa adhabu ambayo inaweza kuleta manufaa katika klabu ya Young Africa. Lakini je, ikitokea yeye kashinda, Yanga watapewa nini? Hapo hatujui. Tuandikie maoni na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuzungumzwa katika kesi ya BM3 ambaye ni Bernard Morrison, mchezaji wa Ghana ambaye ni kinara zaidi tunaweza kusema barani Afrika, na ni mchezaji ambaye ameweza kuteka soko na kuwateka baadhi ya mashabiki mbalimbali katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kuicheza. Tunaweza pia kumtazamia Bernard Morrison kama mchezaji ambaye ni mithili ya shilingi, kuna upande huu na kuna upande huu, kuna upande ambao yuko sahihi na kuna upande ambao hayupo sahihi kutokana na kile ambacho huwa anakifanya. Akiwa katika mitandao ya kijamii unaweza kusema kweli Bernard Morrison ana makosa mengi zaidi na huwa ana mambo yake mwenyewe anayafanya katika mitandao ya kijamii. Lakini akiwa uwanjani kuna ufanisi na juhudi mbalimbali na ushapu wa yeye. Ukitazamia saikolojia yake kabisa akiwa uwanjani ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mshapu zaidi na ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi basi utakuwa umechezea kipigo ambacho hukukitarajia katika mchezo ambao umekwisha kucheza naye. Hiyo ndo sifa ya Bernard Morrison. Hawapo uwanjani ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wana mengi ya kujivunia au kocha na mengi ya kujivunia kupata mchezaji kama huyo ambaye amekuwa na akili ya haraka na ushapu katika kuonesha kiwango chake. Tukiachana hicho, hizo ni sifa zake Bernard Morrison. Kikubwa zaidi ni kwamba kesi kubwa ambayo iko huko CAS ni uhalali wa mkataba wa mchezaji huyu, kama alikuwa na mkataba na Yanga au hakuwa na mkataba. Kesi inamhusu BM3 ambaye alikuwa zamani katika klabu ya Yanga. Endapo mchezaji atakutwa na makosa, yaani alikuwa na mkataba halali na Yanga, automatic mchezaji alidanganya kwenye mkataba wake na kwenda kusaini upande wa pili, anaweza kukumbwa na adhabu ya faini na kifungo kabisa. Tukumbuke alikuwa ni mchezaji au bado ni mchezaji wa Ghana ambaye anaendelea kukitumikia. Swali ni kwamba BM3 anasema aombewe ama yeye bado yupo tu na kauli yake kuwa ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandike maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza ndani ya Extra Online TV, lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zaidi kwa uharaka na kwa wakati sahihi. Langu jina ni Lulu Jafar. Chao.